Semaji, habari yako?
Salama salama sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Una
Mimi kabla tujaenda kwenye maswali, sisi mechi tulitangaza ni mechi ya kuja kuwashukuru mashabiki na wakazi wa hapa eneo la Chamazi, kwa sababu uwanja huu ulituvusha kwenda hatua ya makundi, lakini imefika siwaoni watu.
Ya makundi.
Watu wameenda wapi?
Labda wameenda Moroko. Si chama lao liko Moroko.
Lakini wale wachache ambao wamefika wamewakilisha kundi kubwa la watu wa Chamazi, na hakika imekuwa ni siku nzuri kwa sababu tumewaaga kwa ushindi. Tumewaaga kwa ushindi. Alhamdulillah, tumepata alama tatu nyingine kwenye ligi kuu NBC, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hizi alama tatu zina maana gani kwenu sasa baada ya mchezo huu?
Zina maana kubwa sana kwa sababu kwanza tuna michezo mingi viporo ambayo tujacheza. Tumecheza mechi 7 tu sasa hivi. Kuna timu zimeshacheza mechi takriban 12, 13 huko. Kwa tunaanza kukusanya alama katika michezo ambayo ilikuwa ni kiporo na zinatusaidia kuturudisha kwenye nafasi yetu. Yaani sasa hivi ukiangalia kuna timu kwenye msimamo wa ligi, unaona kabisa huyu hapa sio kwake.
Nani sasa JKT au
Wapo, sio timu moja. Kuna timu unaziona kabisa yani hapa zilipo eti kama anyway sitaji.
KMC au
Unaona eti hapa iko hapa, eti Singida iko chini yenyewe iko juu.
iko juu?
TRA alikuwa na maana.
Ni msimamo ambao hauko realistic.
Okay.
Hauko realistic hata kidogo. Tazama ubora wa Singida Black Stars, sio timu ya kukaa kule chini. Lakini kwa sababu kuna mechi nyingi tunatakiwa tucheze, tumeanza na Fountain Gate, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Fountain Gate katika timu ambazo zinatamani kuifunga Singida ni Fountain Gate.
Fountain Gate.
Yaani huwa wana wish siku moja yani wacheze itokee tu hata mechi ya kirafiki basi watufunge, lakini haijawahi kutokea Fountain Gate kuifunga Singida.
Na unadhani ni kwa nini?
Sikio halizidi kichwa. Fountain Gate bado ni timu ndogo sana kwa Singida Black Stars, ni vijana wetu. Hata ukiangalia mechi ya leo tumecheza kwa kuwabembeleza bembeleza sana. Nikashangaa kipindi cha pili naona vijana wanaanza kufungulia booster la group stage. Nikasema yeye hapa watawaua sasa. Wakapata goli moja wakarudisha tempa chini, tukawa tumemaliza mchezo hivyo. Kwa hiyo wasiumie kufungwa na Singida Black Stars, sisi ni wakubwa zao na hakuna Fountain Gate bila Singida Black Stars.
Okay.
Tumeona mabadiliko mengi leo kikosi chenu.
Ni kweli na tayari walimu walishazungumza mapema kwamba leo wanaenda kujaribu kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kwa sababu wachezaji wengi ambao wamesajiliwa bado hawakupata nafasi ya kucheza. Utaona leo ameingia Shomari Rahim Mkinyange, lakini utaona wakina Ahmed Pipino wamepata nafasi leo hii na wengine vijana wengi ambao tumewasajili leo wamepata nafasi ya kucheza, lakini ndio hivyo, game time taratibu, mabadiliko yakafanyika, tukaenda tukapata ushindi. Linda Mtange, man of the match. Huyu mchezaji tusimuongelee kwa wasiwasi. Hii ni mechi ya kwanza, anapata goli la kwanza na anaondoka na tuzo yake ya kwanza. Mchezaji hatari kweli kweli. Moja ya usajili ambao umetusumbua sana dirisha dogo ni usajili wa Linda Mtange, na tulichokuwa tunakitafuta ndio hicho ambacho ameanza kukionyesha. Sasa imagine ameanza mechi ya kwanza hivi. Vipi tukienda mechi 5, 6, 7 atakuwaje? Ni miongoni mwa nyota ambao tunajua uwezo wao, tumemfuatilia kwa muda mrefu na tumefuatilia saini yake kwa muda mrefu mpaka tunakuja kuipata tukasema alhamdulillah, ngoja tumuone sasa Linda Mtange. Na mwezi wa 6 hapa sio mbali. Tetesi za usajili zitaanza tena. Linda Mtange ndo mchezaji ambaye atatangazwa sana kusajiliwa timu nyingine, lakini ataendelea kuitumikia Singida Black Stars.
Singida Black Stars inakumbwa na shida kubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji. Wanatengeneza nafasi lakini zinashindwa kutumia nafasi nyingi wanazozipata. Semaji, unadhani changamoto ni nini hasa kwenye safu hiyo ya ushambuliaji?
Kwa sababu nimeshasema ni shida, nashindwa kuelezea kama ni shida ipi kwa sababu ni jambo la kiufundi na mimi sio kocha. Nadhani ni masuala ambayo unaweza mkaya reserve yakaenda kwa kocha au mimi nikawasaidia kuuliza kwa kocha afu nikaja nikawaletea majibu. Lakini najua swala la kutengeneza nafasi ni moja ya mafanikio makubwa. Kuna timu zinacheza zitengeneze nafasi. Kwa kutengeneza nafasi tafsiri yake muda wote tunaweza tukapata matokeo. Ni shida tu ya kubadilisha hizo nafasi kwa kuja kuwa magoli.
Sawa, semaji,
Usifute hiyo.
Hafuti.
baada ya mechi hii, mechi ambayo pia iko mbele ni mechi ya heshima kama ulivyozungumza, hamhitaji kumaliza nafasi ya mwisho. Mipango ipoje katika kwenda kumalizia ratiba katika kundi lenu katika michuano ya kombe la shirikisho?
Ya, kombe la shirikisho tumebakiza mchezo mmoja wa kukamilisha ratiba, lakini hatuendi kucheza kinyonge. Hatuendi kucheza kama mechi ya kirafiki. Tunaheshimu sana mashindano haya, yameandika historia kubwa kwenye timu yetu na tunaenda full force kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, angalau basi hata kama tumeondoka tusiondoke kinyonge na vipointi vya kulumagia lumagia. Tuondoke angalau na alama 7 hivi, itakuwa vizuri sana tukiondoka na ushindi katika mchezo huu wa away. Na taarifa ya kikosi ni kwamba baada ya mchezo huu kumalizika leo dhidi ya Fountain Gate, kesho timu itaanza safari, lakini itakuwa ni usiku wa kuamkia Ijumaa. Tutatoka hapa kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuelekea mchezo huo tarehe 15 dhidi ya Stellenbosch.
Kwa mashabiki basi wa Singida nawaambia nini?
Timu yao imerudi na wategemee. Huu ulikuwa ni mchezo wa kuwaaga watu wa Chamazi kwa mapokezi mazuri na kwa heshima ya kutupatia uwanja wao kwenye hatua kwenye michuano ya kombe la kishirikisho Afrika. Sasa tunarudi nyumbani Singida. Mchezo wowote kuanzia leo, leo tarehe ngapi? 12. Mchezo wowote ambao utatangazwa Singida Black Stars tunacheza nyumbani ni 12. Niko makini kweli kweli.
11 semaji.
Leo 11. Utaedit na hiyo. Edit.
Ule mpira bado unakuchanganya nini?
Yeah. Alafu hamwezi amini mpaka leo sijui mchezaji alinipiga ile shuti ni nani. Sijui, yani na wanafichiana siri. Kila nayemuuliza hawatajani, wananizugazuga.
Hawatajani.
Yes, tarehe 11. Kuanzia leo mechi yoyote ambayo itatangazwa nacheza nyumbani, na hii ni habari njema kwa mashabiki wa Singida. Tutaanza kuutumia rasmi uwanja wetu Airtel Stadium. Uwanja umeshakamilika, kila kitu kiko tayari. Tunasubiri ruhusa tu, lakini sisi tunachofahamu kila ambacho kinatakiwa kitimizwe kwenye masharti yale ya uwanja kuanza kutumika tumeshakamilisha. Kwa mechi za nyumbani zinarejea. Tunajua wametumisi huku tulikuwa tunaifanya kazi kubwa kwa ajili yao, tunatengenezea furaha yao, lakini sasa ni wakati wa kurudi nyumbani tuende tukafurahi, waache kuangalia mechi kwenye TV, sasa waje uwanjani kuishabikia timu yao.
Bwana Masanza, kila laheri.
Asanteni sana.
Chamazi ni mbali sana.
Bwana we.